Tumelipwa nini? Eh? Au ile Wasafi TV mpaka inafika pale tumefanya show ngapi? Unavyofikiri? Yote hiyo tenda wema uende zako. Hiyo sio yeye tu, kwa mtu wowote ambao mwenye bifu na Harmonize atakayepiga show huko akamtaja rais wetu Harmonize, kitamkuta kama kilichowakuta Wasafi juzi. E bwana, hawa wanapitia wakati mgumu leo hawako. Panya naye lodi ingawa hapiti barabarani.
Harmonize kama hana uhasama na Diamond au Wasafi, ila nyinyi hapo mashabiki wake katika matawi ndio mna uhasama.
Sikiza nikwambie ndugu mwandishi, kwanza ujue kitu kimoja. Yaani sisi ndo malunguli, yani sisi hilo bifu ndo tunaliendeleza. Yaani kindakindaki, yani nikisema kindakindaki, kindakindaki, yani katika damu, katika maji, katika moyo. Yaani iko sisi ndo tunakiende.
E bwana, we back again katika channel la kupendwa kabisa la Sport Plus. E bwana, leo katika studio zetu tumetembelewa na yule yule mwenyekiti wa Konde Gang kule tawi la Mbagala. E bwana Vadenga, mambo vipi?
Eh bwana, tere bien bwana. Tere bien, solola bien.
Kitambo sana ndugu yangu, kitambo sana.
I said, hata mimi mwenyewe nimeshangaa, yani mambo yamekuwa tele bien, yani amekuwa fresh, amekuwa safi, mambo yamebadilika bwana. Hata ndugu mwandishi umekuwa shavu linaning'inia.
Unajua tuishi mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema Mungu si Asumani.
Ndio.
Bwana, mambo yako sio mabaya. Naona Konde Gang inazidi kukung'arisha bwana. Bring bring.
Da. Eh bwana, mi bwana Konde Gang bwana pale, yani pale kama ndo nyumbani la kwanza. Yani pale yani ndo kila kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivi vitu vidogo tu kwa hiyo tu pale.
Au umechukua katika chumba cha Blaza ni?
Hapana, yani siku ambayo nimeaga au juzi uliponipigia simu nikamwambia bro, mimi na jamaa akaniita, anatakiwa akaniulize maswali kadhaa kadhaa hivi. Akaniambia basi nenda dukani kachukue pamba afu utimbe, manake unajua tena katika media vile huwezi kuonekana mtu kama chokolaa.
Mtwara umerudi lini ndugu yangu? Maana mara mwisho tunaongea juzi unaniambia bwana niko Mtwara bado.
Bwana, Mtwara nimerudi jana. Jana nimerudi.
Baada ya kumaliza kazi ulotu.
Bwana, yani pale Mtwara mimi nimeshaenda kusababisha nilichokisababisha, nimerudi. Nashukuru Mungu limeenda. Kwa sababu mimi huwaga situmii nguvu wala situmii macho ya kuniona kwa nyama. Umeona bwana?
Yeah.
Wengi sana wanatumia ubabe, umeona wanatumia elimu zao, lakini mimi natumia ujanja ambao nilipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia natumia ujanja ambao alinirusisha bibi ni kwa mabibi. Umeona bwana? Kwa hiyo nimelifanya ambao lilitakiwa. Umeona bwana? Ili mradi mambo yaende kama yalivyotakiwa.
Nilivyokupigia tu simu, nilivyosikia upo Mtwara, nikajua kwa asilimia kadhaa ili la kwako.
Ndio. Bwana, hili
Labda utupe kidogo ilikuwaje kwa timu ilikutuma ama ni wewe mwenyewe tu mapenzi yako kama ngoja nikaonyeshe.
yani ndugu mwandishi, kuna kitu kimoja ambacho kinatakiwa kijulikane au watu wangu wajue au azira ijue kwamba sisi Mtwara ndo chimbuko la hela. Sijui unanielewa hapo? Yaani kwamba sio Wasafi tu, watu wengi sana, hata serikali hiyo wanajua kwamba chimbuko la hela liko Mtwara. Ndio maana siku zote show za Diamond lazima zianzie Mtwara, au ikianza Facebook ya Wasafi lazima ianzie Mtwara, kwa sababu hela ipo wapi? Mtwara. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale nikasema huyu jamaa mbona anachukua hela zetu nyingi pale, alafu sasa hakuna kinachopatikana kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nikaenda tu kupeleka cha buku tu, hata sio kingi, cha buku tu. Maana siku zote nampaga cha buku jelo, nimempa cha buku tu, umeona, kwa kumhurumia na ajue kama sisi sio watu wazuri, si watu wabadi au sisi watu wabaya, kwamba mimi nimempa chabuku. Chabuku hicho la kwanza, jinsi nilivyoiona ile show la kwanza tu, Diamond vitu vingi sana akasaidiwa na wasanii wenzake. Kama kipi? Hata pale katika stage jinsi unavyomuona performance yake sio ile tuliyoizoea Diamond kama Diamond.
Kwa hiyo hilo swala ambalo limesababishwa ni wewe peke yako ama na wa makonde yote? Maana nasikia baada ya Harmonize kutajwa jukwaani na Rayvanny na show iliyofuata nilikuwa ya Diamond, nasikia ndo mkafanya mliyofanya.
Eh bana, kwanza kumtaja rais wetu sisi wa Makonde, rais wetu wa Makonde.
Sasa mbona ni heshima hiyo?
Uwezo ukatae heshima kama umemdharau fulani.
Kamtaja kwenu.
Yaani pale kama umemdharau fulani. Umeona bwana? Kwa sababu yani wewe unaona tu kabisa ni picha wewe mwenyewe unaona rais wako anakashifiwa. Yaani pale kakashifiwa. Ndio maana na sisi tukaona hapa hapa.
Amesema kama unampenda Harmonize. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina kama amempa heshima.
Yaani hapana
Lakini Harmonize yeye si alikuwa Wasafi.
Babu, pale sisi hatujaondoka kwa wema. Sisi tumelipishwa vitu pale. Umeona bwana? Na sisi tumetoa kweli hela pale. Hakuna mtu asiyejua, hakuna dunia ambaye asiyejua kama sisi tulilipishwa pale. Lebo yetu baada ya kukata mkataba imetulipisha mabilioni ya fedha na tumelipa. Leo hii unaenda katika mgodi huo huo alikozaliwa huyo rais wetu sisi. Eh? Afu tena unamlipisha mabilioni ya pesa, afu tena hapo hapo unaenda unamkashifu, yani unamtaja kwa dharau, yani unamtaja ili mradi wewe upate kiki ya kushangilia mashabiki wa kule. I say sisi tukaamua sasa pale, mimi kama mimi Vadenga TZ, mtoto anandenga, nikarusha chabuku tu. Umeona?
Ila kama nyinyi inaonekana Harmonize kama hana uhasama na Diamond au Wasafi, ila nyinyi hapo mashabiki wake katika matawi ndio mna uhasama.
Yani sikiza nikwambie ndugu mwandishi, kwanza ujue kitu kimoja. Yaani sisi ndo malunguli, yani sisi hilo bifu ndo tunaliendeleza. Yaani kindakindaki, yani nikisema kindakindaki kindakindaki, yani katika damu, katika maji, katika moyo. Yaani iko sisi ndo tunakiendeleza.
Ila nyie kwa sababu ya kuzima lile generator, hamuoni mmewakosesha burudani wanakijiji wengine wa Mtwara?
Yaani kile ndo chabuku. Yaani kile ndo chabuku. Na wanamtwara wote walisha afiki. Huwezi kupiga show na mtu ambaye yani ukamtaja katika show mtu ambaye mlisha tufarakana afu umemtoza mabilioni ya fedha, hata kama wewe ungejisikiaje? Kwa hiyo mimi nimerusha chabuku.
Kwa kosa la Wasafi ni lipi kubwa?
Kosa la Wasafi kubwa zaidi yani. Yeye alishafanya vitu vingi sana pale Wasafi. Yeye alishafanya vitu kibao. Kwa nini wasingeachana tu fair play? Akaenda. Afu kingine kosa kubwa sana, wangeenda kama wao wakaendelea. Mbona mambo yalikuwa yanaendelea vizuri? Mbona show ilikuwa inaenda vizuri? Lakini wametaka kutaja jina la rais wetu pale. Kwa kweli leo sisi imetuuma, na sio sisi tu, dunia mzima ilizizima pale, na ndio maana sisi tukarusha chabuku tu pa generator likafanya pa.
Ila walifanya kama upendo, yani kama upendo, na kwa sababu wote katika interest moja.
Haina upendo.
Mbona Harmonize mwenyewe tunajua kawaida ya Harmonize, kikimtokea kitu chochote akikaza, akikimkwaza, huwa anapenda sana kucheza na Insta story yake, anaandika hisia zake katika Insta story na vitu vingine. Lakini hili ya kulizungumzia, lakini nyinyi mashabiki mbona mmelivalia sana.
Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi, labda hujui. Kuna vitu vingine sisi tunamwambia tulia, doze, labda nikwambie. Yaani tunamwambia kabisa doze. Akishaambiwa doze, unaona inakuja sasa solola. Ile solola ndo tunaiendesha sisi sasa. Solola bie. Umeona bwana? Pale ikishakuja sasa pale ni kwamba kinachofuata kwamba mimi narusha chabuku jelo au chabuku. Umeona? Yule kishaambiwa doze anatulia. Sawa? Solola mimi ndo naipeleka. Yaani mambo yanakuwa tele bien. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ndo maana nikafanya pale mambo yawe tele bien. Yaani hiyo haiwezi kupingika. Mwamba kazingua. Yaani haiwezekani akatajwa nani Harmonize na kati ile show haimuhusu wala lebo haimuhusu, na tumelipishwa pale. Na hiyo sio yeye tu, kwa mtu wowote ambao mwenye bifu na Harmonize atakayepiga show huko akamtaja rais wetu Harmonize, kitamkuta kama kilichowakuta Wasafi juzi. E bwana, hawa wanapitia wakati mgumu ila hawakomi. Ndugu mwandishi, wanapitia wakati mgumu na ila hawakomi.
Ila aliyemtaja pale alikuwa ni Rayvanny, na Rayvanny sasa hivi hayupo katika lebo ya Wasafi. Kwa hiyo sidhani kama Wasafi wanahusika au kupata adhabu ambayo wamestahili kupata kutoka kwa.
Yaani Rayvanny ana kitu kimoja ujue. Rayvanny kama panya. Panya anakung'ata pap, afu anakupuliza. Rayvanny bado yuko Wasafi, kwa sababu Rayvanny hadi sasa hivi ninavyokuambia hawezi kutoboa bila Wasafi. Hawezi.
Ila naye kalipa bilioni 1.
Huku game ujue, huku game lishamkataa.
Kalipa bilioni 1.
Nakwambiaje, game huku limeshamkataa, huku hawamtaki, watu hamna mtu ambaye anashughulika na Rayvanny. Rayvanny anaimba nini? Rayvanny mwenyewe kahangaika mno. Yaani Rayvanny alikuja huku kaja kushangaa magorofa Kariakoo na posta. Sio kama alikuja huku kaja kumfinika sijui Harmonize. Hapana. Nyimbo alizotoa tangu alivyotoka ni nyimbo za kawaida mno. Hata msanii underground ana uwezo wa kuimba, hata mimi na uwezo wa kuimba. Umeona bwana? Hakuna nyimbo ambayo iligusa hisia za watu. Hakuna nyimbo ambayo ilitufanya sisi wote tukae chini tumsikilize Rayvanny. Rayvanny hajafanya kitu chochote.
Tangu ametoka WCB, yani ni bora alivyotulia WCB, alikuwa anatoa nyimbo zinaeleweka.
Kwani mwenyekiti wa Konde Gang, samahani kidogo.
Hakuna mtu asiyejua hilo swala.
Ni lazima mtu akitoka Wasafi basi agombane nayo?
Nisikize kitu kimoja. Yaani pale mimi mwenyewe hapo ndo, yani hilo swali ni zuri sana ndugu mwandishi yani. Mimi nawashangaa sana hawa Wasafi yani. Wakikung'ang'ania mtu kama ruba. Umeona bwana? Na hati yako, yani utoke pale hati yako, uache nini? Email yako, uache YouTube yako channel, uache Instagram yako, uache TikTok yako. Wao ndo kidogo, wewe ndo utatoka kwa amani. Hilo swala kila mtu analiulizaga sana hilo swali.
Mbona nyewe kama mmeumia kutoa zile pesa milioni 600?
Hakuna mtu ambaye asemuuma ndugu yangu.
Si waliwekeza.
Ile ni hela. Ile ni hela. Je, sisi tungetaka tufanye kama yeye wao walivyofanya? Hivi vitu vingapi sisi tumefanya pale? Redio ya Wasafi mpaka inafika sasa hivi tumefanya vitu vingapi? Tumepiga show ngapi bana? Tumelipwa nini? Au ile Wasafi TV mpaka inafika pale tumefanya show ngapi? Unavyofikiri. Yote hiyo, tenda wema uende zako. Unaambiwa yani siku zote unapofanya wema, siku zote unapofanya wema we faida yake inakuwa maumivu tu siku zote yani. Jitahidi sana unapofanya wema ndugu mwandishi, chukua hiyo. Unapofanya wema usingoje ulipwe. Yani hicho ndio kilichomkuta ndugu yetu sisi. Sasa unakuja pia huyo mtu ushamlipisha milioni 600, ushamfanyia mafigisu kibao. Unakuja unamtaja katika understage, maana yake nini yani? Sifa, kiki, dharau. Mimi ndo maana nikausha chabuku tu, generator limezima.
Bwana Mfadenga, asante kwa muda wako na karibu tena katika studio zetu. Una la mwisho la kuambia?
Bwana, mimi ninalo kubwa mno yani. Nashukuru sana kufika hapa studio bwana. Studio bwana imejitahidi. La kumalizia bwana, siku zote panya naye lodi ingawa apiti barabarani.